Tukirejelea masuala ya afya, kufuatia kuzuka kwa ugonjwa wa COVID-19 nchini zaidi ya mwaka mmoja uliopita, gharama ya matanga kwa familia zilizoathirika zimeongezeka kando na bili za matibabu. Baadhi ya Wakenya wameanza kukumbatia huduma za mashirika ya bima kuwakwamua wakati huu mgumu. Crispin Otieno ameandaa taarifa hii.
Ndiyo taswira inayoshuhudiwa katika vijiji vingi nchini, hususan nyakati za wikendi ambapo hafla za mazishi huandaliwa. Katika kijiji hiki cha Nyosia, maeneo ya Keumbu, kaunti ya Kisii, tunahudhuria hafla ya mazishi ya jamaa aliyefariki kutokana na ugonjwa wa COVID-19. Japo wengi wanamiminika hapa kufariji familia yake Zakari Nyambane, cha ajabu ni kwamba hakuna mchango uliofanyika ya kuandaa hafla hii ya mazishi, kwani mwenda zake alikuwa katika kikundi cha marafiki kwa jina Zakimo kilicho chini ya bima inayoshughulika na masuala ya dharura kama mazishi.
Tulianzisha hiki kikundi Oktoba 2019. Last year, mwaka uliopita ulikuwa mwaka wetu wa kwanza kukuwa na AGM, na tukakubaliana kwamba tutawekeza insurance ya Dovenest. Kwa mwaka mmoja tunalipa 4,600 kila mwanachama. Tuko wanachama 22.
Hapa wanalipa shilingi 4,500 kila mwaka kwa shirika la bima ili kuwasaidia nyakati za mazishi, sio tu kwa waliofariki kutokana na korona. Bima hutoa kitita cha 200,000 chini ya saa 48, jambo ambalo huwapunguzia mzigo waliofiwa.
Tulikuwa tumekaa devastated, sikujua tutaanzia wapi kuyapanga matanga ya ndugu yetu. Lakini kwa usaidizi ule ambao tulipatiwa hiyo check kwa muda ulio wa haraka sana, ilitusaidia kupata hizo fedha, ili ikatusaidia tukaweza kupanga matanga ya ndugu yangu yaweze kuwa ya matanga, sio matanga ya aibu ya kuonekana watu kama mayatima.
Ningetaka kutoa wito kwa watu kule nje, wa Kenya wenzangu, kwamba sasa tunaishi kipindi kigumu na yaonekana ugonjwa huu utakaa nasi kwa muda mrefu, na vile ambavyo tunavyoona ni kama sasa watu wengi wanaendelea kuangamia kutokana na ugonjwa huu, sio matibabu ya hospitali na hata vifo ambavyo tunavishuhudia sasa vimekuwa vingi.
Mfumo huu wa kukidhi gharama ya mazishi ukionekana kushabikiwa na Wakenya hususan kutoka Kisii, kwani michango ya mitandaoni hususan WhatsApp inazidi kuwalemea wengi. Kennedy Mong'are amefanya kazi na mashirika ya bima nchini na hata ughaibuni kwa zaidi ya miaka 20. Anaelezea umuhimu wa bima ya kugharamia mazishi.
Itakuwa imekupunguzia mzigo ambao ni mzito sana, hivi kwamba wewe kama familia mtakuwa na chanzo cha mazishi na ile fedha ambazo mtakuwa mmepata kufikia masaa 48. Na ningetaka kuwasihi wa Kenya kwamba mitandao ya WhatsApp ambayo tunaweka watu siku hizi wamekuwa wajanja, wamekuwekea kifuli, huwezi kumweka kwa hiyo group.
Kama njia mojawapo ya kuzuia michango ya mara kwa mara hususan mitandaoni, Wakenya kwa sasa wanahimizwa kujiunga na mashirika ya kutoa bima kukidhi gharama ya mazishi kama hii hapa, wakati huu ambapo taifa linazidi kukumbana na janga la korona. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, Kisii.